Ibn Jazar TV.
Tupo katika kuadhimisha tukio ambalo ni kubwa na la kipekee kabisa, ambapo kama unavyoweza kumwona mwalimu hapo amekaa katika chombo ambacho ni zawadi aliyoweza kuzawadiwa na meneja wa shule yetu ya Ibn Jazar Sheikh Thabiti Badi baada ya kufanya vizuri. Na hapa tunamuona mwalimu akijaribu kutesti mitambo kidogo, anavutavuta mafuta kidogo mwalimu hapa katika chombo ambacho ni zawadi aliyoweza kupewa na meneja wetu Thabit Badi. Huyu ndio star wetu wa leo, kwa hiyo tunaweza tukapata mawili matatu kutoka kwake. Asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Unazungumziaje mafanikio haya?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Alafu la pili nashukuru uongozi kwa kuliona hili. Lakini tatu ushirikiano ambao nimeupata kwa walimu wenzangu. Mimi naamini kwamba kama utafanya bidii kweli Allah atakuona na jamii pia itakuona.
Je, una neno gani la kuwaasa walimu wengine ambao wao hawajaweza kufikia mafanikio kama haya?
Kwa walimu wengine nahisi hii itakuwa chachu kwao kwamba mchezo ndo kwanza umeanza huu. Kwa hiyo bidii, mapambano yaendelee, ushirikiano kama kawaida, naamini tutafika zaidi. Pengine mwakani pia tunaweza kuona gari zaidi ya hii, tukakuja kuona gari mwingine kachukua.
Na je, katika darasa la saba ambalo tunalitegemea katika mwaka 2021, unazungumziaje, umejipangaje na nini ambacho kinaweza kwenda kutokea? Tutarajie kitu kama hiki?
Kwa mwaka huu inshallah nipende niseme tu labda nisitoe siri kwa walimu wengine sije wakanipindua, ila naamini nimejipanga zaidi hapo, zaidi ya mwaka jana inshallah.
Kwa hiyo unaogopa kutoa boko mwalimu?
Naweza kutoa siri alafu wenzako kaitumia. Kwa hiyo niweke kiporo kwamba wapambane walimu na mimi nazidi kupambana inshallah.
Mwalimu, zawadi hii unategemea kuitumia vipi? Matumizi gani ambayo yatatumika katika zawadi hii?
Nahisi kwangu huu utakuwa kama mradi.
Ibn Jazar.